Kenya hii leo imeadhimisha miaka 22 tangu shambulizi la kigaidi katika ubalozi wa Marekani jijini Nairobi, tukio ambalo lilitikisa taifa na dunia nzima mwaka 98, kwani wengi walipoteza maisha na maelfu kujeruhiwa. Hadi sasa kuna wengi wamesalia na makovu ya siku hiyo. Sadfa ni kwamba maadhimisho ya janga hilo mwaka huu yanajiri wakati ambapo taifa linakabiliana na janga lingine la COVID-19. Nuru Abdulaziz na maelezo zaidi.
Ni mwaka 1998, ilikuwa tarehe 7 mwezi Agosti, mwendo wa saa 4:30 asubuhi. Magaidi wawili walitekeleza shambulizi katika ubalozi wa Marekani uliokuwa njia panda ya barabara za Moi na Haile Selassie jijini Nairobi. Walilipua lori moja lililokuwa limejaa mabomu mbele ya ubalozi huo. Mlipuko mkubwa uliotikisa ubalozi na jengo jirani la Ufundi Cooperative. Zaidi ya watu 200 walifariki na mamia kujeruhiwa. Na miaka 22 baadaye, kuna wale ambao bado wanatarajiwa kufidiwa, huku wengine wakiishia tafakari na makovu ya siku hiyo. Tukio hili lilikuwa mwanzo wa misururu ya mashambulizi ya kigaidi nchini Kenya. Bila shaka ni tukio lililobadilisha mengi, hususan maisha wa Kenya humu nchini. Masuala ya usalama yalianza kupewa mwamko mpya kote nchini, na bila shaka imani kati ya majirani ikatikiswa pakubwa. Tukio hilo lilikuwa kubwa zaidi kuwahi kutikisa taifa kabla ya msururu wa mengine. Lakini adhimisho la janga hilo linafanyika wakati Kenya na dunia inapambana na janga lingine, homa ya korona. Janga ambalo linabadilisha mengi pia katika maisha ya Wakenya. Athari za korona zimebadilisha namna hata maadhimisho ya siku hii yamefanywa mwaka huu. Kawaida kumbukumbu ya siku hii miaka 22 iliyopita hufanywa hasa na baadhi ya Wakenya, hususan familia za waathiriwa na ubalozi wa Marekani. Lakini mwaka huu hali ni tofauti. Hakukuwa na adhimisho rasmi wala pilkapilka za kawaida, bila shaka kutokana na miongoni mwa mengine kanuni mpya za kupambana na janga jipya la maambukizi ya COVID-19. Serikali imepiga marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima, na inapofanyika pana masharti tele, hali inayoshuhudiwa kote uendako. Barakoa imekuwa vazi rasmi la kila Mkenya, huku hali ya joto ya kila Mkenya ikikaguliwa popote pale ulipo ili kuzuia maambukizi, sawa na kukaguliwa popote ili kuzuia ugaidi. Nuru Abdul Aziz, NTV.